Mwalimu amekuambia vizuri usome Koran. Koran sio kitabu ya pembeni. Wacha mpatie hiyo haya asome.
Wacha nisome mimi mwenyewe.
Mpe huyo.
Wacha nisome kwa sababu gani?
Ana msomaji wangu. Ana msomaji.
Wacha nisome kwa nini nilikuwa goja goja kidogo.
Angalia Mwai. Mwai. Usiniharibie mkutano nakuomba.
Sikuharibii. Ni kitabu nasoma Qur'an.
Usiniharibie mkutano.
Hii ni Qur'an nasoma.
Sijakupa mic. Na huwezi toka mic kwa huyu ingie kwako. Patia msomaji.
Mi nakusomea, sikiza.
No. No.
Wachana na huyu.
Ngoja subiri.
Wachana na huyu, tuko na wewe.
Mwai, tufanye kitu.
Tuko na wewe.
Some, nipe nisome.
Tufanye kitu. Ngoja, patia msomaji wangu. Hebu jameni, hao ndio pastor. Hebu subiri kidogo. Jameni mapasta, mnaweza mkafanya nidhamu. Mnaweza mkafanya nidhamu kwanza. Unaweza fanya nidhamu. Kana hiyo mic kwanza. Unaweza ukafanya nidhamu. Kwa sababu mimi sijakuja, asubiri kidogo. Wacha kurukia mic. Wewe unapenda mic na kuna kitu. Sikiliza. Fanyeni, ngoja, fanyeni nidhamu.
Halafu usitoe watu mapepo, uone kama wewe na familia yako watakuja kwa hiyo kanisa.
Ukifanya nidhamu
Wewe unaruka nini wakati nyinyi mnashirikiana? Jini inafanya kazi kubwa katika kanisa. Wewe namna gani?
Sasa sikiza ndugu yangu. Wewe, mimi nataka kuuliza swali rahisi sana. Sasa
shindano ishaingia. Unajua shindano ikiingia hata mtu yuko nje anafanyaje?
shindano imeingia kwako.
Asi wewe angalia. Si, ona pastor. Kidogo fanya heshima. Si wewe nazungumzia. Nazungumzia wanaopiga kelele. Sasa ukiongea rafurafu na wewe ni pastor sio vizuri. Ushaona eh? Kwa hiyo shindano ikiingia lazima mtu aruke. Mimi najadiliana na pastor, vijana nje wanapiga kelele. Kwa maana shindano imeingia vizuri. Kuna maneno hamtaambiwa. Kuna maneno hamtaambiwa kanisani. Kanisa bila jini sio kanisa. Tena mkubwa wa majini kiti yake iko kanisani. Hiyo hamtaambiwa.
You have to read Arabic.
Kitu tunasonga tu pale.
12:2 Qurani.
Patia zungu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende. Twende mwalimu. Twende. Hey. Twende.
12.
Qur'ani, teremsha Qur'ani ya Kiarabu ili
Hey.
Tumeteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili
mpate kufahamu.
wewe zifahamu unasoma na Kiswahili, Muhammad akuwa Mswahili. Pe ule kijana. Enda ujifundishe Kiarabu. Alafu pia ufanye nidhamu. Usikije hapa na papara, nitakuwekelea kiatu si ya kawaida.
Wewe ambia watu kama wewe ni Muislamu kisiri useme, kwa sababu wakati wewe Muislamu kisiri.
Kutoka Italy, si ya
Mwalimu 22:18.
Ile aya inahusu
Kwanza hakuna mahali Biblia ya Kristo 22:18.
namshuhudia kila mtu, kila mtu, kila mtu, wewe mtu na mimi pia mtu, ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki hiki hiki.
Kila Mkristo, kila Mkristo ni mtu ama misi mtu. Twende. Twende. Hebu inue juu. Kumbe ni ya kila mtu. Unasema ya Mkristo. Umesoma andiko gani? Kazi kupoteza kondoo. Haya, mpe huyu sasa.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumba.
Wazee wangu karibuni pia pale katika kiti. Nawakaribisha kabisa kwa moyo mkunjufu na vile vile kwa heshima kubwa kabisa. Haya, rafiki yangu, karibu sana na asante kunipa muda. Sasa naamini pale umeketi, pengine kuna jambo ungependa kutuambia labda, ama pengine sijui una maswali, maanake naamini watu wengi wako na maswali mengi kwa Waislamu. Watu wanaogopa hapa. Hata kuna wakati kipindi ambacho niliweka hii hapa, wengine wakatuambia kwamba umefanya vizuri, umekuja in the right place, kwa sababu tunawekanga mara mingi pale kwa msikiti, wengi wanaogopa kufika pale. Sasa tumeweka mahali neutral. Na maona pia vile vile rafiki yangu Mwai, naomba karibia pale. Tumeweka mahali neutral ili kwamba wewe ukuwe comfortable katika kuuliza maswali. Sasa
Hapo ikikaa loose inaweza ikazunguka.
uko na swali ama kuna jambo ungependa kutuuliza?
Ama unaweza beba hivi uizungushe.
Ama kuna jambo ungependa kutuambia?
Unashika hii unazunguka nayo.
Rafiki yangu.
Chini na inazunguka. Sawa. Utakuja kidogo. Utakuja, hebu shikilia. Cheza nayo hivi. Unaona inaweza enda. Kwa hivyo inaweza zunguka mpaka nyuma.
Okay.
Inua juu iweke chini. Na ukitaka iende juu, ukitaka irudi chini. Sasa unaweka tu mtu katikati.
Haya.
Sawa. Na hii kitu unahakikisha iko hivi, iko imejikaza. Ikiwa loose inaweza anguka. Sawa. Na hapa iko hivi.
Sana ndio mimi nasubiri muda wote. Sasa swali lako.
Swali langu ni swali ambalo sisi kama Wakristo tumekuwa tukijiuliza.
Haya, twende.
Swali ni rahisi sana,
Hapa unajua inaenda.
Ndio.
Unaacha inamulika inaongea.
na swali langu ni kumuhusu Waislamu.
Sawa kabisa.
Waislamu wanaamini majini
Aha.
na wanaabudu na majini pale msikitini.
Aha.
Na sisi Wakristo tunaamini majini ni mapepo, wale ambao walifukuzwa pamoja na Ibilisi ambaye anaitwa Lucifer.
Sawa. Ndio.
Na Lucifer ni Ibilisi ule mwovu.
Asante sana.
Na sijui kwa nini msikiti wasema wanamuomba Mungu yangu. Msikiti wanasema wanamuomba Mwenyezi Mungu pamoja na majini. Hiyo ndio
Wanamwomba Mungu pamoja.
wanaamini ya kwamba majini ni ndugu zao wanaoswali pamoja msikitini.
Aha.
Kwa nini?
Kwanza wewe unajua unajichanganya. Hebu tuweke straight.
Twende straight.
Subiri kwanza. Kuna statement umesema kwamba Waislamu wanaabudu nini?
Okay. Haya. Wanasema wanaamini Mungu, wanaabudu Mungu ambaye ni Allah, na wanaabudu pamoja na majini msikitini ambao ni mapepo walifukuzwa pamoja na Lucifer.
Ngoja. Ngoja. Subiri, subiri. Subiri. Asante, subiri. Tutaenda polepole.
Usiweke maneno kwa mdomo yangu.
Nimerekodi. Unajua rafiki yangu, angalia.
Haya, unaweza rudia.
Subiri. I've recorded everything. Sawa.
No problem.
Umeketi pale ukasema Waislamu wanaabudu nini?
Wanaabudu pamoja na majini msikitini.
Waislamu wanaabudu pamoja na nani?
Na majini msikitini ni ndugu zao, their brothers.
Ngoja kidogo. Subiri kidogo. Tunaenda polepole.
Okay.
Hii brothers tutakuja baadaye. Mimi nataka kwanza tukue clear kwa sababu wewe you have a lot to say.
Yes.
Uko na maneno mengi. Lakini mimi sikimbiangi, mimi nataka polepole.
Kabisa. Mimi nayo.
Subiri. Ona rafiki yangu, nataka tuongee kwa zamu, sawa? Usiongee maneno 100.
Haya.
Niko I have all the time.
Okay.
Sawa? Kutoka saa hii mpaka saa 12 ni muda mrefu. Kwa hiyo unapozungumza kitu nataka kitu kinaitwa evidence. Umesema Waislamu. Kwanza nataka umake clear kwa sababu kuna kitu umetamka na sitawacha iende hivyo. Wewe ulitangulia kusema Waislamu wanaabudu majini. Nataka kwanza umake clear kwa umati. Subiri.
Ulinishika vibaya.
Ngoja rafiki yangu, ngoja.
Haya.
Hebu patie mic kidogo.
Haya, sawa.
Wajua mimi siendangi hivyo. Ukiongea maneno mengi pia you must be accountable of your words. Usikimbie, sawa? Wewe umeketi mwanzo ukasema Waislamu wanaabudu majini na kuna watu ambao wamepita hapa. Hiyo statement imefika loud and clear na I have recorded it ukianza kutangulia. So mimi nataka mambo mawili. Ima you stick kwa ile maneno ama ujitoe, withdraw. Utengeze statement vizuri ili kwamba hawa wanaosikiliza wasipate wrong information, kwa sababu hiyo ni among your wrong informations ambayo mnapeleka kwa watu ili watu wasisilimu. Nataka kujua kwanza, Waislamu wanaabudu majini ama la? Mpe mic.
Shika statement yangu, narudia maneno yangu. Nimekuambia ya kwamba majini ni mapepo ambao, ngoja kidogo,
Hii statement angalia. Subiri, ngoja, utaongea. Mimi sina speed na wewe na sina haraka.
na ambao walifukuzwa na Lucifer.
Ngoja, subiri, ngoja. Sijakuambia uniambie majini ni nani. Before wewe uje uniambie majini ni mapepo, I've talked to so many pastors. Na hii si kwamba wewe unakuja kuniambia ndio the first time na encounter this question. No, it's not the first time. Ni 101 time.
Mimi nataka uweke, subiri, ngoja, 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 kabla ya subiri.
Munaingiliana wapi na majini? Demonic.
Kitu nachotaka kwanza, nataka kitu kimoja, kwa sababu Waislamu hatuna tabia ya kurukaruka hapa na pale, na sitakuwa nataka kujibu hii unaruka pale.
Haya. Haya, enda kwa tu moja, enda to the point.
Subiri, mimi huenda professionally.
Haya, wacha story, twende to the point.
Ushasikia? Mimi huenda nini? Professionally. Nataka kwanza either withdraw this statement kusema kwamba Waislamu wanaabudu majini, ama ustick to the statement tuanze kuongea, because ulizungumza na iko recorded.
Iko.
Ama sivyo, wewe usije na allegation nyinyi Waislamu unaabudu majini. Kuna watu wako pale innocent, unasema kitu ambacho hakipo. Kuna watu wanaenda nyumbani nafikiri kwamba Waislamu wanaabudu majini.
Haya, sawa sawa, twende.
Kwa hiyo subiri, subiri, ngoja kwanza, hiyo imani yako tutajua baadaye.
Mimi kile ninaamini, ngoja. Haya,
Kwanza, are you withdrawing the statement kwamba Waislamu wanaabudu majini ama la?
I do not withdraw.
Kwa hiyo Waislamu wanaabudu majini.
Yes, twende.
Haya, andiko sasa, nioneshe pale wanaabudu majini.
Haya,
Qurani hiyo hapo, Biblia hiyo hapo.
sasa
Ah, sio sasa, kabla ya sasa.
ngoja kidogo, ngoja.
Ngoja, ngoja, subiri, subiri.
Haya, no problem.
Kabla ya sasa, pastor, wewe unajua the way you are talking, mimi najua ni pastor.
Yeah.
Na mimi sitaki hapa tu mislead hawa watu. Unaona hawa raia wa Kenya, tusiwapoteze.
Yeah.
Hawa watu wana akili kuniliko mimi na wewe.
Yes. Yeah.
Ushanisikia vizuri?
Yeah.
Mimi sina akili kuliko hao waliosimama.
Ushida unaongea sana, masaa inaenda na mvua ndio hiyo.
Ngoja. Ah, sio masaa.
Ongea the point.
Asa, my point is this.
Yes, go to the point.
Waislam, subiri. My point is this.
Yes.
Before we ende to another question ama another statement, nataka andiko la kudhibitisha kwamba Waislamu wanaabudu majini.
Yes. Yes. Yeah. Haya, Allah ni nani?
Qurani hizo hapo zote.
Haya, who is Allah? Who is Allah?
Hiyo tutajua baadaye. Kwanza andiko Waislamu wanaabudu majini. Ah, ngoja kwa usimnyang'anye mic. Usimnyang'anye.
Sawa.
Ngoja kidogo. Wewe umesema na nikakwambia withdraw, ukasema not withdraw. Bi maana Waislamu wanaabudu majini.
Yes.
That is a false allegation.
Yes.
Nami nazungumza tena. Mwalimu, hebu chukua mic. 53:62. Mimi soma hiyo Nasr Khamis.
53 aya yake ya 62.
Kwa sababu wewe unakuja with false allegations and me normally I don't go like that. Me huenda professionally. Unasema kitu, you must be accountable for it. Si unazungumza kitu kiolela, kwa sababu kule mtazungumza mengi tu. Waislam, subiri kidogo.
Aya yake ni ya 62.
Waislam wanaabudu majini, Waislam nabii wao ni si nabii wa kweli, Waislam hivi, Waislam vile. We give you credit for that. Lakini unapozungumza anything lazima ukuwe na evidence, ama sivyo? Hawezi ukakuja unazungumza tu mbele ya watu Waislamu wanaabudu majini. Haya, nikwambie evidence, unaanza cheka cheka. Allah ni nani? That's another question for another day. For today I want and concrete evidence kwamba Waislamu wanaabudu majini, ama sivyo?
Iye alitoa wapi?
Si ndio hivyo raia?
Atuonyeshe.
Mnasemaje? Sio tuna haki bure. Wewe ukija kusema kitu kuwa na evidence. Kama hauna unasema I'm sorry, yenyewe sina na nimekosea na nimeongea kiolela. Alafu nakusamehea. Lakini usipokubali nitakukanyaga, nitakufinya rafiki yangu, si mzuri, mi mbaya wewe. Mi mbaya. 53:62.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Basi msujudieni Mwenyezi Mungu,
Ndio. Nani? Msujudieni jini.
msujudieni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, na mtakasieni ibada yeye peke yake.
Msujudieni jini. Twende. Peke yake. Kwa hiyo Qur'ani inatuamrisha sisi tumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Na tumtakasie ibada nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe you are false allegation. Na ukileta maneno ya uongo 4:10 Malaki. Ngoja. Acha nikupige dozi.
Yaani pasta zima na anapoteza kondoo, anawapoteza kwa uongo wa wazi.
Wewe si ni mchungaji, wewe ndio unaenda kupoteza. Wewe si ndio unakula sadaka zao. Wewe unakuja hapa na sauti.
Mimi nashangaa kama hivyo ndio itisha chai kwake.
4:10 Malaki. Si hatutishwi na nini? Na sauti. Tunatishwa na maandiko, tunatishwa na kitu unatoa reasonable. Ongea polepole, lakini something that is reasonable. Usiongee na sauti kitu ambaye haina evidence. No, don't go like that. 4:10 Malaki.
Malaki imeishia 6.
Haya, bahati yake. Hebu mpatie kama na swali lingine. Aseme nimemfinya.
Sasa Umesoma aya ya Quran, na mimi sikatai umesoma Quran, lakini kuna mahali na kuchallenge. Miungu ni mingi, na unisikize vizuri sana. Hata muhindi anaomba ng'ombe akimuita Mwenyezi Mungu, akisema ni muumba wake, anaswali. Na ndio maana nikakuchallenge nikakwambia ya kwamba mimi kama Mkristo, na nikakuuliza swali wakati uliniuliza swali, nikakuuliza Allah ni nani? Maana katika Biblia hakuna mtu anaitwa Allah. Na sisi wa Kristo, we don't believe we are worship the same God. Kama huwezi, kama unahusisha majini kwenye msikiti,
Majini usitaje, una evidence. Ama hivyo, you don't mention anything that you don't have any evidence.
hapo ndio mimi nasimamia kwa majini.
Asante, asante, asante.
Sawa, kwa sikiza, ngoja kwanza, yeye alisoma haya.
Mpe huyo baba. Ngoja, ngoja. Rafiki yangu, ngoja rafiki yangu.
Ngoja
Hapa hatujakuja msimamo wako. Wajua msimamo wako unaacha kanisani. Hapa tumekuja maandiko. Tumekuja vitabu vya Mungu. Nimekuomba andiko wapi Waislamu wanaabudu majini, umekosa. Sawa? So you don't talk about it. Ngoja usichukue. Wewe unaongea sana bure. Na hii ushuhuda tumezoea, si hatuna shida. Wewe ukiuliza Allah ni nani? 17:110.
17:110
Wewe ukiuliza anything, hata ukiuliza jina yako kwa Qur'ani nitakupa tu. 17:110. Twende.
inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Bismillahir Rahman.
Haraka haraka mwalimu wangu. Huyu ni pastor, unajua. Huyu ndio anakula sadaka zenyu huyu. Wewe na ukule, lakini wapeleke kwa njia nzuri. Si usiende huko kuwadanganya Waislamu wanaabudu majini ati ndio wasisilimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jameni, msilimuni, msimfuate huyu.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu
Ndio. Muombeni Mwenyezi Mungu la.
kwa jina Allah.
Kwa hiyo Allah ni jina la Mwenyezi Mungu, kwisha.
swali, Mungu ana majina mangapi?
Sijui, patie yule rafiki yangu. Hiyo sasa sijui. Wewe umeishiwa. Maana sasa hii maswali yako haina saa mwelekeo. Kwanza ilikuwa jini, tumetoka kwa jini, ukaikuja wewe kuna miungu wengi. Oh, huyo Allah si hatumtambui, nimekuonesha Allah ni Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu ana majina mangapi? Nikupa majina ya Mungu alafu sijui, sijazihesabu manake mi ngoja, acha rafiki yangu.
Sisi katika Biblia, kwa nini maisha?
Time yako imeisha. Your time is up because asimekwambia sijui.
Nimekuuliza swali, umesema Mungu anaitwa Allah.
Sio mimi.
Ngoja ngoja, umesema Qur'an imesema Mungu anaitwa jina lake ni Allah.
Qur'ani. Ukae Qur'ani.
Kwa hivyo huyo Allah simtambui vizuri, sijamuunderstand mimi, maana Allah yuko kwa Biblia.
Au usipomtambua hakuna shida. Hakuna shida rafiki yangu.
Haya,
Asipomtambua hata wakati wake, wakati mtume akikija na kufundisha watu, watu wakumtambua. Sio wa kwanza, wengi wamtambui. Sio wa kwanza. Lakini utake usitake ndio alikuumba na anakupatia riziki. Kwisha. Kwa hiyo si lazima uamini. Mungu ameumba pepo na moto. Rafiki yangu nipe time kidogo. Mungu ameumba pepo na moto. Moto inataka watu na pepo inataka watu. Wewe usipomtambua si moto inakungoja. Kwa hiyo kuna kifua sisi. Kwani sisi wote tukiamini nani atachomwa? Wewe usitambue, ndio Qur'ani kuwe kweli, uende pale ungue vizuri, hata kuliko ibilisi. Haya, patia rafiki yangu Mwai. Rafiki yangu, habari gani?
Naam. Salama sana.
Kwanza ni kipindi kirefu sana kile nikizungumza na wewe.
Ni kweli.
Kama miaka hata sikumbuki, labda 8,
8 kwa saa.
kitu kama hiyo.
Naam.
Ndio.
Yes.
Yaona umekuja pale, kuna vitabu pale, na naamini labda umekuja kusilimu labda.
Yeah. Naam. Hata mimi naamini kwamba leo utakuwa Mkristo.
Mimi Ukipata kama kuna hoja za nguvu za kweli, mimi nakuwa Mkristo.
Naam. Sawa sawa.
Lakini kama hakuna, mimi nabaki na Uislamu wangu.
Asante.
Na mimi naye ukiona hoja zangu za nguvu kuwe Muislamu, usinidhulumu.
Sawa sawa.
Asante.
Siku nyingi lakini mimi nataka tuendeleshe hilo somo la majini.
Yenyewe ni mingi. Haya.
Sawa sawa. Na tutasoma vitabu
Endelea tu. Na hiyo vitabu unavyosoma bora iwe Qur'ani na Biblia.
sawa zote.
Kwa sababu kwa msikiti subiri.
Kwa msikiti mimi nasoma Qur'ani. Ushasikia? Kanisani unasoma nini?
Sasa Biblia.
Haya, twende.
Sasa kwanza nataka nisome hilo somo ndio tunataka tuliangalie tuone majini ni akina nani katika Uislamu. Pengine ndugu yangu hakuweza kuweka statement yake vizuri. Sasa tukishasoma kitabu kwanza ndio nikuweka laini. Sisi Wakristo hatushirikiani na majini.
Very good.
17:7 Walawi.
Asante.
Mambo ya Walawi 17 aya yake ni ya 7. Inasema hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
Kwa hivyo Mungu hapo amesema tusishirikiane na majini, na akatoa hiyo amri, ni amri ya milele.
Kuna mahali neno kushirikiana hapo. Maana unajua subiri.
Hebu soma andiko kwanza. Hebu ngoja kwanza.
Ngoja rafiki. Niko gangari. Rudia.
Hata mimi niko gangari.
Rudia.
Niko gangari.
Hamna shida, rudia.
Rudia andiko.
Haya.
Tunarudia andiko na ushirikiano. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao wafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
Kwa hivyo sasa ngoja, tulia, tulia ndugu yangu.
Swali liko pale. Ngoja. Ngoja. Swali liko pale.
Tulia, tulia, tulia.
Kuna neno ushirikiano?
Tulia, tulia. Andiko limerudiwa.
Nimetulia.
Wacha wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Unajua mimi ni mwalimu.
Niko gangari.
Mimi ni mwalimu. Sasa mimi sikiza.
Bora subiri, bora tu ushirikiano.
Wacha kuleta maneno mengine. Kwa hivyo ukifuata majini inakuwa nini? Hiyo ni ushirikiano.
Ngoja rafiki yangu. Usiongeze maneno kwa maneno. Rudia. Ngoja, subiri.
Fuata maji, sawa, sawa.
Subiri, subiri. Subiri, rudia andiko. Unajua mimi naelewa Kiswahili rafiki yangu. Mimi si mgeni kwa Kiswahili. Pale hakuna neno kushirikiana. Ushaona eh? Pale andiko iko wazi. Mungu anasema hawatatoa tena sadaka zao kwa majini. Bi maana kuna watu ambayo ni nyinyi. Ni nani?
Hebu rudia andiko. Wacha kutoroka, tuko na wewe.
Hebu rudia. Hakuna mtu ametoroka. Rudia.
Rudia hiyo andiko vizuri.
Inasema hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
Asante. Sasa wacha nikuweke laini. Kwa hivyo kufuata majini itakuwa ni nini? Ni kufanya usharati nao, si ndio? Sasa wacha sasa niende vile unataka. Ukifuata majini unafanya usharati nao. Sasa
Nani amesema ukifuata majini?
kitabu. Mbona unababaika bwana?
Rafiki yangu angalia, ngoja kidogo. Subiri. Naona Mwai.
Hii andiko
Mwai, unajua nimekusikiliza ya kutosha.
naam.
Ushasikia? Na tusitoe watu katika point. Mimi upenda na nimeambia yule hivi, ukizungumza ngoja subiri, subiri Mwai.
Wachana na huyu, tuko na wewe. Ninajua kwa nini unatoroka hilo swali.
Usinikoroge. Hakuna mtu anatoroka.
Tuko na wewe.
Mimi niko hapo na baki kwa hiyo swali.
Unalitoroka. Basi.
Na usianze ku take defensive language. Usitake any defensive language.
Okay, sawa.
Mimi nimesimama kwa miguu miwili.
Sawa. Yeah.
Wewe umekuja ukasema sisi hatushirikiani na nani?
Na majini
Majini. Ukatoa Walawi 17:7.
7.
Nikakuuliza swali, je, kuna neno kushirikiana hapo? Wewe unaanza kutengeza statement.
Sawa, unajua hivyo unasema ni sawa, nakubaliana na wewe.
Shakubali eh?
Nishakubali kubaliana na wewe.
Asante.
Sasa mimi nakuuliza hivi, ukifuata majini, tuachane na hiyo kwa sababu umesema kushirikiana, wacha nitoe hiyo. Sasa mimi nakuuliza hivi, ukifuata majini kulingana na hilo andiko unafanya nini?
Kabisa. Ukifuata majini unakosea Mungu, si unafanya nini?
Hapana, kulingana na andiko.
Kuna neno
Andiko ndio Andiko.
Subiri, kuna neno ili, sio, subiri, kuna neno ili.
Sikiza.
Angalia Mwai, hautanifundisha hilo andiko.
Wewe tuko na wewe.
Kuna neno ili.
Mimi nakufundisha rudia andiko.
Rudia, rudia. Oh, ushakubali kushirikiana hakuna. Sasa hii ya pili. Ile tatizo ya kwanza imetoka, tunarudi ya pili.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili
Wala nini? Ambao unaona, ambao huwafuata ili. Twende.
wafanye washerati nao,
Subiri, ngoja. Kuna watu walikuwa wanafuata majini ili wafanye washerati nao. Walikuwa wanafuata na purpose. Their purpose ilikuwa kufanya uasherati. Andiko iko wazi, rudia. Wewe namna gani unataka tuongee kwa kichwa? Rudia.
wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata
Nini? Ambao unaona, subiri, ambao huwafuata. Bimaana kuna watu walikuwa wanawafuata majini ili twende, ili
ili wafanye uasherati nao.
wafanye uasherati nao. Andiko iko straight.
Sasa sikiza ndugu yangu, wacha kurukaruka ndugu yangu.
Wewe unataka kupika andiko? Hakuna mtu anaruka.
Sasa mimi nakuuliza swali rahisi. Listen to my question, my friend.
Mimi nasikiliza.
Ukifuata majini utakuwa umefanya usharati nao?
Hiyo ni yako.
Kulingana na andiko.
Nataka andiko kwa ngoja, ni yako.
Kwa hivyo in other words, wacha kusema ni yangu, ni andiko linasema nini?
Ni yako Mwai, subiri, ni yako kwa sababu andiko iko clear ili ambao subiri, ngoja.
Ili wafanye ile sawa.
Acha ujanja, chukua hiyo mic. Acha ujanja. Andiko iko clear. Wale hufuata majini, ambao hufuata majini ili wafanye washerati nao. It's very clear. There are people ambao walikuwa wanafuata majini ili wafanye washerati nao. Hiyo ndio kitu iko straight. Wewe unataka kuja kupika andiko alafu atuulize swali. Wewe leta statement kwamba wewe leta andiko kwamba ukifuata majini umefanya uasherati. Mpe.
Sasa sikiza ndugu yangu, ukisikiza andiko vile linasema hapa, Mwenyezi Mungu, sikiza, Mwenyezi Mungu amekubaliana na majini ama hajakubaliana nao?
Wapi? Kwa kitabu gani?
Hapo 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 kufuata majini.
Kwa kitabu gani?
Sasa wacha nikuweke sawa. Najua ni kwa nini unatoroka.
Si wewe ujue mimi.
Ngoja nikuweke kwa kitabu chako, turudi hapa.
Don't use defensive language, my friend. Don't stop using defensive language.
Which language, my friend? Ama unataka mimi nakuuliza hivi. Wacha kuwa mjanja. Wacha kuwa mjanja.
Mjanja wewe
Nilikwambia mimi ni mwalimu. Usikie mjanja.
au si mwalimu, kwa sababu subiri, Kiswahili na kupiga chenga.
Mimi ni mwalimu kwa sababu wewe hapana mambo ya Kiswahili. Ule mtu amefuata jini anafanya nini? Anafanya uasherati naye.
Hiyo ni yako sasa.
Soma andiko ndio hii.
Hiyo yako rafiki yangu, tutarudia sana.
Wacha nikusomee.
Tutarudia sana.
Ya tutarudia kwa sababu wewe unakiana na majini ndio unakimbia kimbia hivyo.
Iko wazi. Toa andiko, subiri kwa sasa. Subiri.
Ndio nitaka
Ngoja, toa andiko Waislamu wanashirikiana na majini.
mimi sijasema Waislamu wanashirikiana.
Unaona sasa?
Majini ni Waislamu.
Haya, sasa tunaulizana nini?
Haya, sasa wacha nikutolee andiko. 72 11 14.
Haya, toa.
Wewe unafikiri utanitoa hapo?
Wewe namna gani wewe? Wewe nifundishe tu.
Nitakufundisha ndugu yangu. Unaruka ruka kwa nini? Sasa soma.
Hakuna mtu anaruka Mwai, subiri. Hakuna mtu anaruka.
Na utaniambia
Ngoja subiri, sitaki. Ngoja. Aliyeumba majini ni Mungu. Na huyo Mungu ameumba majini na purpose.
mimi sijakuuliza mambo ya nani aliumba majini, my friend.
Subiri, ngoja. Peana mic, ngoja subiri. Tusikosane. Peana mic, ngoja.
Sijakuuliza.
Subiri.
Wacha kwanza.
Naeleza.
Mimi nakwambia tuko na wewe.
Sijakwambia umeniuliza, naeleza.
Mimi na wewe. Sasa soma andiko la Qur'ani.
Ngoja, aliyeumba. So are we arguing?
Sio tuko kwa kuumba.
Ngoja.
Kwa kuumba ndugu yangu.
Are we arguing ama tunafundisha watu?
You are the one who is bringing the argument.
Are we arguing?
Mimi have not asked.
Maanake if you unataka to argue, nita argue na utanishinda kwa argument.
Mimi sijakuuliza. Hata mimi utanishinda.
Na naomba hivi, hebu nipe muda.
Hata mimi utanishinda. Sasa sikiza.
Haya basi ongea.
Sikiza sasa. Mimi wewe umeruka andiko. Sasa nikakuuliza ukifuata majini kufuata naye ama Mwenyezi Mungu anakubalia ufuate majini. Sasa wewe ukaruka ukasema nini? Sasa nataka kukuonyesha Waislamu na majini.
Unanionyesha nini wakati uje?
72 11 14, ama uende aya 14.
Mpe huyo. Unajua rafiki yangu siendi hivyo. Hiyo utaisoma. Sina shida. Kitu ya kwanza, Mungu ameumba majini na purpose. Ushasikia? Na kuna watu wanaotumia majini kwa njia mbaya. Majini wapo, ngoja subiri. Na wametajwa kwa Biblia.
Ulichosoma ni Biblia, sio Qur'ani. Na Mungu ameweka wazi, kuna watu walikuwa wanatoa sadaka kwa majini. Iko wazi, umesoma 17:7. Mbona hujaanzia 5? Hebu anzia 5 ya andiko. Ni unarukaruka na ni Wakristo wenzenyu. 17 anzia 5, si alitoa mwenyewe. Wewe namna gani? Nyinyi mnaabudu majini, mnafanya usharati na majini, unataka kurukaruka. Mungu anakataza Wakristo wasifanye usharati na majini, sio Waislamu. Andiko lililosoma umesoma kwa Biblia, sio kwa Qur'ani. Jameni, narudia, andiko lililosoma umelisoma kwa Biblia, sio kwa Qur'ani.
Mambo ya Walawi, ili kusudi wana wa
17:5 ndio wana wa Israeli, Waislamu wana wa Israeli.
Israeli walete sadaka zao
Twende. Unaona, walete sadaka zao, twende.
wazichinjazo mashambani,
Mnaona hao walikuwa zamani wanaleta sadaka, wanaenda kuchinja kwa majini. Ndio Mungu anawapa amri kwamba sasa walete sadaka zao walizokuwa wanazichinja mashambani. Twende.
naam, wazilete kwa Bwana
Naam, wazilete sadaka kwa Bwana. Twende.
mpaka mlango wa hema ya kukutania,
Walete mpaka mlango wa hema wa kukutania. Twende
kwa huyo kuhani, ili wazichinje
kwa huyo kuhani. Twende. Ili, unaona, Waisraeli waambia ili wazichinje. Hao ndio wanaambiwa, sio Waislamu, ili Waisraeli wazichinje. Twende.
ziwe sadaka za amani kwa Bwana.
Mungu anasema wazichinje ziwe sadaka za amani kwa Bwana. Twende.
Naye kuhani atainyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana
Wanapewa sheria kwamba kuhani anyunyize damu juu yake iwe madhabahu kwa Bwana. Twende.
mlangoni pa hema ya kukutania,
Mlangoni pa hema pa kukutania na ya kuteketeza.
na ya kuteketeza mafuta yake yawe harufu njema mbele za Bwana, wala hawatatoa tena.
Twende. Twende. Ndio Mungu sasa anasema wala hawatatoa. Nini maana ya tena? Kwa sababu zamani Waisraeli walikuwa wanachinja sadaka kutolea majini. Ndio sababu, ngoja usimnyang'anye mic. Ndio sababu huyu mpasta kwa ujanja anaanzia 7, haanzii 5, alafu anarukaruka. Ndio mimi nampeleka straight maneno ilivyo. Yeye anataka ati kuconfuse watu, ati ukiabudu jini, ati ukitolea sadaka jini umeshirikiana naye. Ndio nikamuuliza neno kushirikiana iko wapi? Haiko, it does not exist, ni katika kichwa yake. Kwa hiyo andiko iko wazi kwamba Waisraeli wanaambiwa walete sadaka kwa Mungu, wala hawatatoa sadaka kwa majini waliokuwa wanawafuata ili wafanye washerati nao. Bi maana Waisraeli walikuwa wanafanya washerati na majini. We namna gani? Naenda kwa hiyo aya yake.
Waisraeli sio Waislamu.
Nataka kuja kupoteza watu. Alafu naambia unarukaruka unaepa. Aliepa wewe, sio mimi. Na Ukristo, subiri, ngoja. Ukristo haikamiliki bila majini. Kila siku katika kanisa, kila Jumapili tunaona mapasta wakitoa majini. Hakuna kanisa duniani inaenda bila jini, na ikiwa itakosekana jini kanisani, kanisa inakufa kila siku. Sio kitu ya kuona. Wewe nenda fundisha, halafu usitoe watu mapepo, uone kama wewe na familia yako watakuja kwa hiyo kanisa. Wewe unaruka nini wakati nyinyi mnashirikiana? Jini inafanya kazi kubwa katika kanisa. Wewe namna gani?
Sasa sikiza ndugu yangu, wewe, mimi nataka kuuliza swali rahisi sana. Sasa
Shindano ishaingia. Unajua shindano ikiingia hata mtu yuko nje anafanyaje?
shindano imeingia kwako.
Asi wewe angalia. Si, ona pastor. Kidogo fanya heshima. Sio nazungumzia. Nazungumzia wanaopiga kelele. Sasa ukiongea rafurafu na wewe ni pastor sio vizuri. Ushaona eh? Kwa hiyo shindano ikiingia lazima mtu aruke. Mimi najadiliana na pastor, vijana nje wanapiga kelele. Kwa maana shindano imeingia vizuri. Kuna maneno hamtaambiwa. Kuna maneno hamtaambiwa kanisani. Kanisa bila jini siyo kanisa. Tena mkubwa wa majini kiti yake iko kanisani. Hiyo hamtaambiwa. Lakini tunasonga tu pale. Patia zungumze.
Sasa umeongea sana na ukasema kwamba kwa kanisa mapasta ndio wanatoa mapepo.
Asio mimi.
Mapasta, sikiza kwanza.
Tunaona.
Mapasta wanatoa mapepo kwa sababu ni vitu vibaya. Sasa Mimi nataka tuangalie kama nyinyi Waislamu mnashirikiana na majini. 72 Suratul Jin sura ya 11 uruke ya uende 14. Sasa tusonge.
Haya. Waislamu kama wanashirikiana, jameni, nataka fair, nataka neno kushirikiana. Twende. Alafu jameni, naomba kama mtu anawashwa, sitaki kutupa maneno. Kama subiri, kama wewe mwanaume kiti kiko pale, lakini kama mwanamke pigia kelele nje.
Kiti iko hapa.
Sijui kama tunaelewana. Kama mwanaume keti, mwe msiharibie mkutano. Pale kuna kiongozi wenyu, fanyeni heshima. Mwe kiongozi yuko pale, msikilizeni. Nikimzaragaza kubalini, msipige kelele. Na mkiona nimepatia pia mnafurahi. Haya, twende. Nimerudia neno kushirikiana, twende.
Aha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ujanja kanifundisha Yesu. Yesu mwenyewe alikuwa mjanja na nitakupa andiko. Wewe ukiniambia mimi niache ujanja, ujanja nimejifundisha kwa Yesu. Na Yesu alikuwa mjanja. Na ukisumbua nitatoa andiko Yesu alikuwa mjanja. Haya, soma.
Na hakika katika sisi wako wema na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo.
Ndio.
Tumekuwa njia mbali mbali,
Ndio.
Hawa ni akina nani wema na wabaya? Nakuuliza hivyo, unajua tunataka hiyo andiko ndio tuelewe vizuri.
Ndio.
Hebu rudia hiyo andiko.
Arudia.
na katika sisi wako wema na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo.
Na nani? Ni nani? Haya.
Tumekuwa njia mbali mbali.
Mbali mbali. Haya, mpe.
Enda 14.
Nenda 14.
Aya 14 tunaenda.
Ndio.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Ehe. Nani? Ndio. Walio. Haya, mpe. Haya, hoja.
Kina nani hawa?
Wewe niambie, si andiko yako. Kwani wengine umeniuliza?
Mimi nakuuliza ni kitabu chako.
Ndio, si umesoma.
Ile andiko linaongelea majini. Hiyo ni Suratul Jin.
Asante.
Kwa hivyo hiyo sura inasema kuna majini wazuri na wabaya.
Asante. Aha. Asante, subiri.
Wale goja goja wewe.
Ngoja. Asante.
Wacha nilijua wewe utaruka ruka tukikuja kwa majini.
Hakuna mtu anaruka, Mwai.
Tukikuja kwa majini utaruka ruka.
Mwai, hakuna mtu anaruka.
Sasa sikiza. Sasa Qur'ani imesema, ilo andiko limesema kuna wale wazuri waliokengeuka, wale wako kinyume, hawa ni majini. Hiyo ni Suratul Jin. Alafu sura ya 14 ikasema sisi kuna majini wale wazuri.
Haijataja hapo.
Ngoja nitasoma.
Au usiweke kitu hakipo.
Sawa sawa.
Usiweke kitu hakipo.
Kwa hivyo ndio nikakuuliza hawa ni akina nani?
Ndio hiyo sasa.
Hawa ni akina nani?
Ndio nataka kujua.
Unataka kujua? Sawa.
Ba usiweke kitu hakipo.
Goja, goja.
Andiko nasema miongo.
Goja, goja.
Haya, nimengoja.
Mimi niko na vitabu hapa ndugu yangu.
Na pia unipe nafasi. Sio ngoja ngoja ngoja.
Ndakupea nafasi.
Hiyo ni Qur'ani ya maganda.
Sasa tunaingia Bukhari. Bukhari sasa.
Kwa hiyo kwa Qur'ani ya hivyo.
Unajua mahali ninakupeleka.
Siendi hivyo. Ndio kabisa.
Ngoja kidogo.
Nakwambia hivi.
Ngoja kidogo.
Mwai, angalia.
Mimi nakwambia hivi.
Nakwambia hivi, siendangi hivyo. Nimekwambia ngoja, subiri, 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 subiri.
Ngoja kwanza, ngoja kabla hatujakuja. Kabla hatuja.
Ngoja Mwai, usinipeleke hivyo. Siendangi hivyo.
Umeniuliza ni akina nani hawa?
Mimi huenda professionally. Ushasikia?
Hata mimi naenda professional.
Aliyetoa 72 3 4 ni nani?
Ni mimi.
Aliyesema teremka 14 ni nani?
Ni mimi.
Haya, hao umemalizaje katika hiyo aya ndio uende katika kitabu kingine?
Sasa sikiza, umeniuliza hawa.
Hiyo umemaliza? Hauwezi ukatoa pahali lingine.
Niko tu hapo. Kama unababaika.
Qur'ani inajifasiri na imejitosha. Hauwezi, nakwambia hivi, ukitaka vitabu unanipatia ruhusa na mimi kesho pia naleta vitabu.
Haijajifariri.
Nina vitabu vingi ambavyo utakimbia tena, hasa kwa mada hii. Na ukitaka kesho narudia, subiri kidogo, kwa sababu ukitaka ngoja, ukitaka ubishi tutabisha.
Sikiza kwanza. Hebu nisikize kwanza. Nisikize kwanza. Ngoja nikurudishe
Nachokwambia ni hii, nachokwambia ni hii. Sawa? Pale ngoja subiri.
kwa Qur'ani kidogo. Nikuulize, nikwambie ni kwa nini hii kitabu.
Sio ni kwa nini ni vitabu vyetu.
Sikiza kwanza. Sikiza, wacha kutoroka. Siko na wewe.
Mwai, hauwezi ukanipa mkutano wako ama wangu.
Wewe leo umepata mwalimu. Wewe umeniambia sikiza, mkutano ni wako.
Mkutano wako. Asante.
Mimi sijakataa.
Hizi subiri, vitabu subiri, ngoja, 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 ngoja.
Mimi sijakataa.
Vitabu vya Waislamu au si Waislamu?
Nini?
Hizi vitabu ambavyo mmeshika.
Ni za Waislamu.
Kwa nini mimi sijaleta? Kwa nini wewe unaleta?
Mimi sijui. Sasa sikiza.
Kwa sababu ni hii.
Sikiza kwanza, hujajipanga wewe.
Sio sijajipanga, siendi hivyo.
Kwa nini umefanya nini?
Kitabu inamaanisha kitabu chako kinamaanisha hivi.
Sasa wewe tunarudi pale pale. Unajua wewe
Inamaanisha siwezi ruka, hauwezi wewe ukatoa aya nikuulize huyo ni nani, wewe unirudishie ni nani, badala ya kujibu ni nani ama ukubali sijui, ati unanipeleka kwa kitabu kingine.
sasa sikiza.
Siendi hivyo. No, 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 no.
Sikiza, umejua sasa mimi nataka kukuuliza swali moja la Qur'an.
You not take me for a ride, sikubali hiyo.
Muhammad, sikiza. Hiki kitabu kwanza
Wewe zungumza, lakini rudi pale kwa Qur'ani utuambie ni nani.
nitakarudi hapo hapo.
Usianze kimbia vitabu hapo.
Jini ni jini, hawa ni majini. Sasa nataka kukuishia.
Nataka hivi. Angalia Mwai, nataka hivi. Nataka hivi. Unataka vitabu vya pembeni hutaki?
Sikiza. Mimi nataka
Unataka ngoja mkutano wako hapa. I want a fair game.
yeah.
Sawa? Mimi siwezi tumia kitabu moja uniletee vitabu 100. I don't do ya sendangi hivyo.
Do you know why?
Mimi huenda professional.
Do you know why? Do you know why?
Subiri. Sijui, subiri kidogo. Unazungumza sana. Unazungumza sana.
Na wewe
Nipe time nipeleke point yangu.
sasa
Mimi nimeweka pale Qur'ani kwa sababu Waislamu tunatumia nini msikitini? Qur'ani.
mtumii Qur'ani peke yake.
Sasa wewe hebu niambie.
Nitakupia andiko 42:10 Qur'ani nikufundishe sasa ni kwa nini nimetoa hii kitabu.
Patie. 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 Ona Mwai.
42:10 Qur'ani.
Patie.
Na Korani 40.
42:10.
Korani 40:10, 40:10. Wacha nisome. Ataona unampenda sana. Anaona anapendwa, ana nini sana. Korani 40:10 inasema hivi. Korani 42 mstari wa 10 inasema hivi: na
Kitihifiana.
mkihitilafiana katika jambo lolote, na inajieleza kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume Muhammad.
Hadithi za Mtume.
Kwisha. Ndio maana tunataka kusoma hadithi ya Mtume Muhammad. Twende kwenye hadithi.
Mpe.
Sasa hii ni hadithi iko wapi ya kitabu yangu? Where is my book?
Ngoja, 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 ngoja.
Kitabu yangu
Nani wanaambia maneno hayo?
ni Waislamu.
Wewe ni Muislamu? Ngoja kidogo. Wewe ni Muislamu?
Wewe unahubiri Biblia, unaongea Biblia gani?
Na kwa wewe ni Muislamu?
Wewe ni Mkristo.
Wewe ni Muislamu?
Wewe ni Mkristo.
Kwa hiyo wewe ni Muislamu sio?
Sasa mimi Muislamu.
Subiri kidogo. Hiyo aya haikuhusu.
Ngoja, haihusu wewe wakati unasoma.
Aya haikuhusu. Wewe si subiri, ambia watu kama wewe ni Muislamu au Mkristo.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Aya haikuhusu.
Wewe wakati unaposoma Biblia inakuhusu na nini?
Inanihusu kwani yako?
Na wewe hii ni yako.
Biblia ya Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Wakati unasoma Biblia, wewe ni Mkristo. I asked that question.
Asante.
Thank you. Sisi ni Wakristo na tunachambua Korani yenu.
Apewe nikujibu. Asante, mpe nikujibu.
Yes, kisha.
Mpe nikujibu. Mwalimu, ngoja subiri. Hamwezi unachukua huyu mwalimu. Hebu kaa hapo katikati tafadhali. Kwa sababu huyu hawezi chukua mic na ule anachukua. Nyinyi mnafanya kitu ambacho kwamba si kazi.
Tena anadandia swali ya wenyewe, zake zimemlemea akatoka mbio.
Anadandia swali, hebu kaa huku kidogo. Keti huku, keti upande huu. Msiniletee hapa hiyo rafi yenu.
Moja huko.
Huyu anasema ngoja kidogo Mwai. Hamtakai mmoja akae upande huu kwa sababu mnafanya makosa. Huyu anachukua, huyu anachukua, naongea na nani?
Wewe pasta, rudi upande huu, kuja upande huu.
Mwalimu anasema kama mimi ni Mkristo nisome nini? 22:18 Ufunuo.
22:18 Ufunuo.
Twende.
Tena ana sauti ingine ya kuhubiri hatari sana.
Sauli lakini hana kitu. 22:18.
Sijui kama hivyo ndio yeye huitisha chai nyumbani.
Huyu anatoa andiko, subiri.
Nasema ulete chai.
Subiri. Huyu anatoa andiko 42:10. 42:10 Mwai haingii. Mungu anasema Waislamu wakitofautiana na chochote, wanaozungumzia ni Waislamu si Wakristo. Wewe ambia watu kama wewe ni Muislamu kisiri useme, kwa sababu wakana wewe Muislamu kisiri. Mwalimu 22:18.
Ile aya inahusu
Kwanza hakuna mahali Biblia ya Wakristo. 22:18.
namshuhudia kila mtu, kila mtu, kila mtu, wewe mtu na mimi pia mtu, ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki hiki hiki.
Kila Mkristo, kila Mkristo ni mtu ama mimi si mtu. Twende. Twende. Hebu inue juu. Kumbe ni ya kila mtu. Unasema ya Mkristo. Umesoma andiko gani? Kazi kupoteza kondoo. Haya, mpe huyu sasa. Mwai.
Sasa sikiza, wewe nimekutolea andiko ukakimbia kwa Biblia.
Ngoja.
Sasa na mimi sikiza, na mimi sasa nakutolea hii, tutatamba na wewe kwa Qur'an.
Najibu huyu.
Nisomee hii Qur'ani 2 Qur'an 2:97. Tuone Qur'ani nani alileta. Wacha kusema ati kitabu cha Mungu.
2:97. Yeye anatoa 42, 42:10 haingii.
Soma. Ndio hivyo, ndio hivyo. Ndio hivyo sasa.
Subiri mpe.
Mbona utaenda kwa Biblia wewe?
So enda kwa yako, enda kwa hiyo 2:97.
Sema.
Enda kwa hiyo, usharuka swali. Anatoa 42:10 ati ajitetee, wakati andiko haizungumzii Mkristo. Andiko inazungumzia Waislamu kwamba nyinyi Waislamu kama mtatofautiana kwa chochote, rudieni kitabu cha Mungu na hadithi za Mtume, kwa sababu Waislamu wanajua kama hadithi ya Mtume hii ni sahihi, hii ni dhaifu, hii ni hii. Ushaona? Kwa hiyo huyu si Muislamu unless awe anadanganya Wakristo na yeye ni Muislamu kisiri. Kwa hiyo hiyo andiko imemkataa. Sasa ashabadilisha swali, ni nyinyi hamjui. Amesema twende kwa Qur'ani 2:97, bi maana kwamba wewe ni Mkristo. Ushaona? Kwa hiyo yeye haikuhusu. Na wewe ukitaka kutumia aya hiyo, thibitisha kwa Wakristo kwamba wewe si Mkristo, unakuanga Muislamu lakini chini ya maji. Usidanganye watu. Sasa ashabadilisha swali. Mwalimu ashabadilisha, hawa wajui. Amesema soma 2:97 twende.
2:97.
Wewe unafikiri ukipiga kelele ndio inawasaidieni?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
2:97 twende.
Inasema bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani
Ndio. Aha. Aha. Aha.
moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake, na ni uongofu na bishara njema kwa waumini.
Haya. Ndio. Haya, mpe.
Sasa niambie huyu adui ambaye aliteremsha Qur'ani ni nani? Adui wa malaika Jibrili aliyeteremsha ni nani?
Si adui aliteremsha Qur'ani.
Aliyeteremsha Qur'ani.
Si adui.
So rudia andiko. Rudia andiko ndugu yangu.
Rudia. Rudia mara 100.
Leo tutaenda hata mara 100.
Wewe rudia mara 100, ushabadilisha swali, twende.
Hakuna kitu kama hiyo.
Haya, turudia.
Makosa si yao, kuna kusoma maneno na kuelewa.
Kuna kusoma na kufahamu.
Sasa hapo ndio penye shida.
Haya, twende.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake, na ni uongofu na bishara njema kwa waumini.
Haya, mpe.
Adui ni nani?
Si useme, sio umetoa.
Adui aliyoteremsha Qur'ani, adui wa malaika Jibrili ni nani? Hiyo ndio swali.
Ndio swali eh?
Kwani nilikuwa nafikiri utanisomea Biblia nikose kukusomea Qur'ani. Sasa tuambie huyu adui aliteremsha Qur'ani ni nani?
Asante. Asante. Kwa hiyo aya unajua kusoma na pia unajua kuuliza swali, lakini kujua adui ni nani ndio hujui. Hiyo hiyo aya angawa tunajibu.
Mimi nimekuuliza, hata ukiteremka hata yote bado tutarudi pale.
Kwani sinajibu? Ampe mwalimu. Enda hapo hiyo mchuzi wake.
Mchuzi wake. Na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga na wanakikataa kitabu chako, kwa kuwa ati wao ni maadui wa Jibril
Aha. Ndio. Unaona wao ni maadui wa Jibril, twende. Waje amalize, sina kujibu. Mbona usubiri kidogo?
anayekufikishia hichi kitabu.
Mbona ruka ruka ruka, unaruka ruka ruka nini? Subiri. Wache shindano ingie.
Unachikaranga ndugu yangu, mbona unakataa hii kitabu?
Twende.
Si adui.
Twende.
Basi sema, ewe nabii,
Basi sema ewe nabii, ambia kina Mwai
uwaambie anayekuwa Jibril ni adui wake,
anayekuwa yule ambaye Jibril ni adui wake, basi vile vile
basi vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu,
huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu. Twende.
kwa sababu Jibril haji na kitabu hichi kwa nafsi yake,
Kwa sababu Jibril haleti Qur'ani kwa nafsi yake, bali
bali anakiteremsha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
ya nani? Mpe.
Rudi pale pale. Andiko linasema, hiyo ni maelezo ya mtu kama wewe. Andiko limesema aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa malaika Jibrili.
Na asante.
Sasa adui wa malaika Jibrili aliyeteremsha.
Haya. Hebu nisomee hiyo. Anauliza adui wa Jibril nani? Rudia hiyo. Hebu toka, rudia. Akasema
Imepotea.
wewe na wewe.
Ndio nimekupea.
Achana.
Aha.
Haya, soma.
Wakasema, hapo ndiyo tunafarikiana.
Wakasema kwa nini?
Lao angekuwa kipenzi chako mwingine katika malaika
Hebu rudia juu kidogo.
Jibril alayhi salam, na wala hakutuma Allah nabii yoyote ila anakuwa ni kipenzi chake.
Ndio. Ndio.
Wakasema, hapo ndiyo tunafarakiana.
Haya, rudia. Akasema twende.
Akasema, ewe Allah, washuhudie na ninakuapieni kwa yule aliyeteremsha Taurati kwa Musa.
Ndio. Twende. Kwa yule aliyeteremsha Taurati kwa Musa,
Hivi mnajua kuwa huyu mtume asiyejua kusoma,
huyu mtume asiyejua kusoma.
kuwa yanalala macho yake wala haulali moyo wake?
Twende.
Wakasema ndiyo.
Ndio. Ehe.
Akasema, ewe Allah, washuhudie.
Akasema ndio. Twende.
Wakasema, njoo sasa utueleze ni nani kipenzi chako katika malaika,
Wakasema, subiri, hawa ni Waisraeli wanamuuliza Muhammad, ni nani kipenzi chako katika malaika? Twende.
hapo ndiyo tutakuwa na wewe
Ndio hapo Mayahudi wanasema ukisema kipenzi chako kwa malaika, sisi Mayahudi tutakuwa na wewe Muhammad. Twende.
au tutafarakiana.
Hatutawachana, twende.
Akasema,
Muhammad akasema, hakika kipenzi changu nani?
hakika kipenzi changu ni Jibril alayhi salam,
Ni Muhammad. Akasema kipenzi chake kwa malaika, yani malaika anayempenda ni Jibril alayhi salam. Twende.
na wala hakutuma Allah nabii yeyote ila anakuwa ni kipenzi chake.
Ndio. Twende.
Wakasema,
Wakasema Mayahudi wakajibu
hapo ndiyo tunafarikiana.
wakasema, hapo sisi na wewe Muhammad ndio tunawachana. Malaika walipomuuliza Muhammad, ni nani rafiki yako katika malaika? Muhammad akasema ni Jibril. Mayahudi wakasema hapo ndio sisi na wewe tunawachana, tunatembea mbali. Kwa nini? Twende.
Lau angekuwa kipenzi chako mwingine katika malaika,
Angekuwa kipenzi chako ni mwingine katika malaika, wanasema tungekufuata wewe Muhammad, ndio, na tungeamini kama wewe ni mtume wa Mungu.
tungekufuata na tungekusadikisha. Akasema, kipi kinachokuzuieni kumsadikisha?
Muhammad akasema, sasa nauliza ni nini ambaye inawazuia nyinyi kunikubali mimi kama mtume?
Wakasema, hakika yeye ni adui yetu, yeye ni adui yetu.
Wakasema hakika yeye tu, rudia, yeye yetu. Kwa hiyo Mayahudi wakasema Jibril ni adui wetu. Waliposema hivyo, ndio Mungu akateremsha aya kwamba anayekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ajue kama Jibril ndiye anayeleta mafundisho kutoka kwa Mungu. 2:97, soma hiyo for Alfarsi. Kwa nini anakataa kusoma Alfarsi? Kwa nini anakimbia kwa Albarwani? Kwa nini unakataa hii? Kwa nini unachagua vitabu? 2:97 Alfarsi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende. Iko wazi tu.
Sema, anayemfanyia ushinde Jibril,
Sema anamfanyia uadui Jibril kwa kuwa
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
anamfanyia uadui Jibril kwa sababu Jibril amemletea utume Muhammad. Twende.
asiwapelekee Mayahudi
Asiwapelekee Mayahudi.
ni bure, hana kosa Jibril.
Hiyo ni bure. Kwa nini? Jibril hana kosa. Twende.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani.
Hakika unaona huyo Jibril ameiteremsha Qur'ani. Kwa hiyo mteremshaji wa Qur'ani ni Jibril. Kinachofanyika pale ni lugha. Wewe umeenda kwa direct translation, haukuenda kwa fasiri. Lazima ujue hizi vitabu kuna fasiri na kuna direct translation. Barwan anaenda direct translation, na wewe bado hujasoma hadithi, hujasoma sababu nuzul, haujui kwa nini hiyo aya imeteremka. Hiyo aya imeteremka baada ya Mayahudi kumkataa nani? Kumkataa Jibril. Ndio Mungu anasema kwamba yule adui wa Jibril ajue kwamba Jibril ameileta Qur'ani. Mpe.
Sasa sikiza ndugu yangu, kitu cha kwanza umesoma Arufasi, nikasoma Araburani. Hizi zote ni Korani zenu. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kumbe hata hizi vitabu zenu Haziuiani. Tutarudia lile andiko na nitakuuliza kulingana na aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa malaika Jibril.
Sasa rafiki yangu, angalia.
That is the point, my friend.
Angalia.
Wacha hadithi mingi.
Asante.
Sasa sema adui huyu ni nani?
Asante, angalia. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ule aliyeteremsha Qur'ani, aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa malaika Jibril.
Nasubiri. Ngoja, ngoja. Tusitoke out of context.
Adui ni nani? Kwa hivyo Mayahudi ndio waliteremsha Qur'ani.
Asante, mpe mpe, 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 mpe. Wewe usijifanye mjanja. Wewe ushajibiwa, unataka kukaa kama gari imekwama kwa nini? Kwa matope.
Kwa matope.
Nimekusomea hadith full. Na ule mwenye masikio ambaye sikiliza. Kuna sababu ya hiyo hadith kuteremka. Ushaona? Nishakusomea hadith full kwamba wale, ngoja rafiki, usiharibu mkutano. Mbona unataka kudivert watu? Mwai, mimi nakuheshimu, lakini heshima yangu kwako kidogo itakatika. Na Mwai nakupeleka taratibu. Nakwambia tu, mimi nakupeleka taratibu. Usinione mimi mpole sana. Narudia, mimi si mpole sana. Ushasikia? Kwa hiyo ufanye heshima. Wewe nakuheshimu kwa sababu wewe msomi, lakini ukijifanya unajua nitakupa kiatu huwezi si size yako. Ushaona? Kwa hiyo nimesoma na nikasoma hadithi ambayo inafafanua hiyo katika Sahih Bukhari, katika nini? Katika hiyo Qur'ani, kwa sababu iko pale sisi kusoma. Kwa hiyo baada ya kusoma imefafanua vizuri sababu ya kuteremshwa aya hii ni kwamba yule ambaye ni adui wa Jibril, bi maana ni Mayahudi. Hao Mayahudi wajue kwamba Qur'ani haikuteremka kwa Kiswahili, Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu. Unaposoma Qur'ani kwa Kiarabu utaelewa. Ukisoma Qur'ani kwa Kiswahili, wewe Kiswahili hata hujui. 12:2 Qur'ani, Kiswahili yenyewe hujui. Sasa unakuja kutusomea alafu natufafanulia nini?
12:2.
Wakati katika Kiarabu iko sawa, inatuonesha kwamba yule adui wa Jibril anayezungumziwa ni Mayahudi, na aliyeteremsha Qur'ani iko wazi kwamba ni Jibril. Ni unataka turudie rudie atuone kama swali hajajibiwa? Kwani wewe unakuja kushindana ama kusoma?
Mwalimu
Mwalimu 2:97 rudia vizuri. Kwanza 12:2 Qur'ani, alafu rudia 2:97 hiyo Alfarsi.
2:67. Kuna kijana mwalimu, salamu alaykum.
Usilete kubishi. Wa alaikum salam.
Kuna kijana amechelewa nyumbani na kuna swali ambayo inamtatanisha, anaomba aulize swali yake, akimbie nyumbani kufanya homework.
Ndio. Huyu
Imemsumbua muda mrefu sana.
kijana mdogo sana.
Kuna secondary sio mdogo.
Haya, msomee 12:2 alafu mpe. Wewe huwezi kuja kusomea hapa Qur'ani ati Kiswahili ile fasiri alafu tuna what are you arguing? Muhammad was not a Swahili. Muhammad was an Arab. If you want to understand the Quran you have to read Arabic. 12:2 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende. Twende mwalimu. Twende. Hey. Twende. 12.
Qur'ani, teremsha Qur'ani ya Kiarabu ili
Tumeteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili
mpate kufahamu.
Wewe huwezi fahamu, unasoma na Kiswahili, Muhammad akuwa Mswahili. Pe ule kijana. Naenda ujifundishe Kiarabu. Alafu pia ufanye nidhamu. Usikije hapa na papara, nitakuwekelea kiatu si ya kawaida. Kutoka Italy, si ya Bata.
Yeah.
Lakini sitaki. Nataka mafunzo. Haya, rafiki yangu songa pale.
Habari.
Habari rafiki yangu.
Uko fiti?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saimo.
Saimo. Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Una miaka ngapi?
Mimi nina miaka 17.
17 eh?
Naam.
Asante. Sasa ulikuwa na swali?
Naam, niko na swali.
Hebu leta hilo swali.
Swali yangu ni moja.
Ndio.
Acha tuanzie hapa. Mtu anaruhusiwa kubadilisha dini?
Au unaruhusiwa vizuri, ukiona Ukristo haifai wewe kwa Muislamu. Ha?
Katika kitabu cha Bilkhari, sijui Bilkhari 6922 inasema anaibadilisha dini kutoka Kiislamu akuje Christian auliwe.
Na sasa mpaka uweke hapo, unajua na sisi tena hatutaki kitu na quote kwa kichwa. Vitabu viko pale, hiyo ushahidi unaiweka hapo.
Fungua, fungua.
Unaona? Ushahidi unaweka hapo, Qurani iko pale, Biblia iko pale.
69. Tulia hiyo.
Ona nani nyinyi, we pastor. Pastor, we pastor makelele, angalia mnanizuia jameni. Wacha nifundishe kijana mdogo, nyinyi endelee kupasua tu sauti bure. Alafu rafiki yangu, hebu mwalimu mpatie. Unasemaje?
Iko hapa kwa hii hadithi, hii kitabu ya hadithi.
Kitabu gani?
Chagua.
Kitabu gani?
Hii hadithi ni Bukhari. Tunaweza fungua ya?
Hebu fungua.
Huyu akuja na
Mimi nawashangaa wote Bukhari, Bukhari, Bukhari. Hebu mpatie kidogo kwanza.
hii
Rafiki yangu, Bukhari ni nani?
Yeah. Bukhari, mimi nasema
Ngoja kidogo. Wajua mimi hupenda mtu ambaye kwamba anaongea, anajua kitu anachoongea. Nilimuuliza Mwai, Bukhari ni nani, hajui. Yet anataka to quote Bukhari. You know, you cannot quote somebody you don't know. Na sababu nimekataa. Sasa na wewe unataka kujua, je, do you know who Bukhari is?
Unajua wewe utafanya nikae chini.
Bukhari iko hapa kwa hadithi.
Ndiyo, ni nani Bukhari?
Sijui ni nani.
Kwa hiyo unasoma kitabu usiyojua hata mwenyewe.
Najua
Sasa kama haumjui utajua nini ameandika ndani?
ni andiko chika.
Hapana rafiki yangu. Pale nimeweka Qur'ani na nimeweka Biblia.
Tusifungue.
Sababu ya kuweka Qur'ani, Qur'ani tunatumia msikitini, Biblia tunatumia wapi?
Pasta, acha uzushi.
Kanisani.
Acha uzushi wewe.
Na shanipata vizuri?
Umekaa hapo umeshindwa kujibu swali.
Kwa sababu wewe ukitaka tusome Bukhari, wewe kwanza nifafanulie Bukhari ni nani, alafu tukishamjua yeye kazi yake ni nini, amepata wahai gani, kwisha.
Si ameshindwa.
Very simple. Lakini usije pale, mbona nyinyi mnatoroka vitabu vyenu? Biblia iko pale. Subiri kidogo. Mnasema Yesu ni Mungu wakati Yesu si Mungu.
Yesu ni Mungu. Niko na hiyo verse.
Naona sasa.
Ngoja.
Yesu ni nani?
Ngoja.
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 Hebu mpatie. Ah, mpe. Mwalimu mpe mic, mpe mic. Ati Yesu ni nani? Yesu ni nani?
We, tulieni kwanza.
Hebu mwalimu mpe mic.
kwanza kupoa ndio nimpatie mic. Wawache kelele nimpatie.
Acheni kelele. Sababu nyinyi mnatoroka vitabu vyenu, mnatoroka Biblia, mnatoroka Qur'ani, mnang'ang'ana hadithi. Haya, hadithi hiyo, yule anayezungumza ni nani? Hamjui. Sasa kama haujui utajuaje sahihi, utajuaje dhaifu? Hata hamjui hata silsila ya hadithi mnajifanya, na kuna vitu hatuwezi zungumza na nyinyi hapa. Ona Mwai, unanifunika sana kwa muda mrefu. Mwai, unanifunika. Unanifunika. Mpatie mic kijana. Ah, pastor, mbona mnanifanyia kusudi jamani? Hamwezi fanyia kazi yenu kando. Pastor, hebu toka pale pastor.
Gani?
Naomba upasta atoke. Ona. Naomba upasta atoke hapo.
Hiyo kitabu yenyewe anasema hana, ajui ni nini.
Na ukuwe na nidhamu. Ukosa nidhamu hata kanisa yako utakosa nidhamu.
Yeye anasema Bukhari, ajui kitabu ni gani.
Haya rafiki yangu, nipe hiyo verse.
Hiyo ndo makosa. Hiyo si ndio Bukhari hiyo? Ndio hiyo.
Nipe hiyo verse. Haya, kitambo anafikiria, patie huyu mwingine ameketi hapo. Habari rafiki yangu.